Nimekuja kama katika hospitali hii ya mkoa wa Manyara kwa ajili ya kuja kuwapa pole majeruhi kwa ajali iliyotokea leo alfajiri katika eneo la Gajal, kata ya Lagaya, ambako ni mpakani mwa wilaya ya Babati na wilaya ya Hanang'. Ajali ambayo ilihusisha wanafunzi wa shule ya sekondari Endasak wakielekea Arusha, ambako gari lilikuwa limepanda liligongana uso kwa uso na lori na kusababisha vifo vya watu wanne, wanafunzi watatu pamoja na dereva wa hiyo Costa. Lakini pia hapa hospitali imeshuhudia majeruhi takriban 30 ambao wanaendelea kupatiwa matibabu kwenye hospitali yetu ya mkoa wa Manyara. Na kati ya wagonjwa walioko hapa, wagonjwa wanne wako ICU kwa maana uangalizi maalum, lakini wengine wako kwenye wodi za kawaida, na kwa ujumla wengi wanaendelea vizuri. Nadhani baada ya kupata mahuduma za awali wanaweza kuruhusiwa kurejea nyumbani, na wengine wataendelea matibabu, na kadri wanapata nafuu basi watarejea nyumbani. Sasa baada ya kuona jambo hili, niendelee kusisitiza na kutoa wito kwa madereva wote kuzingatia sheria za usalama barabarani, kuzingatia kuendesha gari kwa umakini, na ajali zimekuwa chanzo cha kusababisha kugharimu maisha ya Watanzania wengi. Niombe nitoe wito madereva, watumiaji wa barabara kwa ujumla wetu kuhakikisha kwamba tunazingatia alama za barabarani, lakini tuendeshe kwa tahadhari. Tuendeshe kwa tahadhari kuhakikisha kwamba tunaepusha ajali ambazo sio za lazima kutokea katika maeneo yetu. Kwa hilo ni kubwa ambalo napenda kusisitiza, na juzi kwa wiki nenda kwa usalama na bado ilitishwa jana. Tuendelee kutoa wito kwa madereva wetu, wale ambao hawana leseni wasiruhusiwe, hawataruhusiwa kuendesha vyombo vya moto. Lakini nisisitize kwamba na watumiaji wengine wa barabara pia watumie barabara vizuri. Narudia kukusisitiza kuendesha gari kwa umakini, kuendesha magari kwa kuzingatia alama za barabarani, lakini kuhakikisha kwamba watu waliobeba ni wananchi ambao wanataka kuishi waendelee kuwa salama. Kwa hiyo tutumie barabara vizuri. Asante. Niseme tu dereva ni dereva, awe wa ndani au wa nje, wote kwa pamoja, hao waliotoka nje na hao wa ndani, wote wazingatie matumizi sahihi ya barabara, wasi overtake bila kuchukua tahadhari, lakini pia waendeshe magari wakiwa soba, maana wasiwe wametumia vilevi. Kwa hiyo wito unabaki pale pale, madereva wawe wa ndani wa nje, kuhakikisha matumizi sahihi ya barabara kwa kuzingatia alama za barabarani.
Kwa jina naitwa Dr. Sige Mutajwa, kaimu mganga mfawidhi hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara. Tumepokea leo siku ya asubuhi majeruhi 30 ambao katika hao wawili kidogo hali zao sio nzuri sana, wako ICU, tunaendelea na huduma, na wengine ambao tuko nao dini, kati ya hao saba tunategemea tutawapa rufaa kwa ujumla, ambao itahusisha hao wawili wa ICU na watano ambao wamevunjika, kwa sababu kwa sasa sisi hospitali yetu haiwezi kutoa huduma za upande wa mifupa. Lakini pia katika hiyo ajali kuna marehemu wanne ambao mmoja alikuwa dereva na wasichana wanafunzi watatu. Ila mpaka sasa kwa wale majeruhi ambao asilimia kubwa wako wodini, hali zao ni nzuri ukiondoa wawili ambao wako ICU. Ambao tutawaruhusu bado tutatoa idadi baadaye, lakini asilimia kubwa tutaruhusu, nadhani zaidi ya nusu. Kwenye hao saba ambao tutatoa rufaa, tutabidi kujadiliana na wazazi, kwa sababu lazima tujue ukaribu wa wapi mzazi yupo na nyumbani ni wapi, ili kutoa rufaa kulingana na maeneo ambako wazazi wako huru kuwahudumia watoto wao.